Safi kabisa mzee.
Naona unamua.
Tunaendelea kudunda dunda, angalia kimiwa chenyewe kilivyokuwa hakina afya. Ndio maana niliwaeleza kwamba miwa kama hii ambayo haina afya huwa haifiki mbali. Kwa hiyo nilichokifanya siku ya leo ni kuingia shamba la miwa na kutia kiberiti. Kwa hiyo mimi nahisi msimu ujao ndugu yangu pale Morogoro kwa tunapita naelekea zetu Mbeya, hamna timu tena pale. Labda sielewi ile sasa anaomba kudura za wale waliokuwa wanacheza huko mikoani huko, sio tutakuwa wametokaje kina Masau Bile huko, lakini huku kwa wananchi tulimwambia ili sio daraja la kuvuka hili, ili daraja ndugu yangu ukidumbukia chini kuna mamba. Kama unavyoona kapita kwenye daraja akadumbukia ndani kamezwa na mamba. Kwa Mtibwa Sukari mimi nilishamweleza msimu uliopita uliponea chupu chupu, lakini msimu huu ndio ujipange, lakini akashindwa kujipanga. Mwisho wa siku huyo kaenda kucheza mabonde kuinama. Kwa Mtibwa hana hicho vimiwa kama hivi rafiki yangu havina hata afya. Hata mimi mwenyewe nikilimaga nyumbani vimiwa kama hivi nikishaviona havina afya kama hivi najua msimu huu mimi mazao shambani hakuna. Kwa Mtibwa ndugu yangu kafuria ndugu yangu.
Watu wengi walitamani Mtibwa leo uweze kuwabeba bwana, kutengeneza ule ufea bwana.
Mimi nataka nimalize msimu bila kufungwa. Sasa yeye kama anategemea mimi niweze kumbeba, mimi sili sio daraja. Kwa madaraja enda akatafute kama misimu iliyopita huko. Msimu iliyopita ilikuwa hivyo hivyo chupu chupu. Unaambia alitaka kuporomoka daraja ndio mchoziko akaenda kutafuta daraja la kwenda kuvukia huko. Sasa hivi na alikuwa naomba kudura za kwangu mimi aweze kuvuka ili aende kusonga kuendelea kucheza ligi kuu, lakini mimi nimemweleza kwamba mimi sio daraja la kuvuka, akatafute madaraja mengine huko. Sio hizo ataenda kuteleka, anaenda kucheza na Masau ile, sio ataenda kucheza na nani huko, ndo madaraja kuweza kuvuka huko. Lakini huko kwa Yanga sisi tunataka tumalize msimu bila kufungwa, na ndio maana hata ubingwa tumebeba mpaka sasa hatujafungwa. Kwa machampion ambao hawajafungwa mpaka sasa hivi duniani kote timu zingine zishafungwa, lakini sisi hatujafungwa, na ndio maana tulimueleza sisi hatutaki sisi tuwe daraja, sisi sio daraja, katafuta sehemu nyingine nenda kavuke ng'ambo mbele kwa mbele huko.
George Mpole amefanikiwa kuwa mfungaji bora wa NBC. Amempiku Fiston Mayele.
Alafu unajua kwa nini? Kwa sababu hilo kombe la Mpole, hicho kiatu alichobeba Mpole hicho, yani hiyo ni sawa sawa na Simba kubeba ubingwa, kwa sababu bila hivyo Simba hapana pa kusemea, kwa sababu hicho kiatu alichobeba Mpole, hata ukiwauliza wana Simba sasa hivi hapa, bwana vipi ubingwa, wanakuambia bwana sisi tunamshangilia, tunashangilia Mpole kabeba kiatu, tunashukuru Mayele kakosa. Kwa hiyo ndio ubingwa wa Simba. Hey, wao waulize watu, muulize yule pale yule. Sasa hivi anamshangilia nani? Yule pale muulize anamshangilia nani? Anamshangilia Mpole sasa hivi hawana ubingwa. Yaani ingawa amekosa ligi kuu, amekosa FA, amekosa angalia anavyokimbia kule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wana Simba hawana raha hata kidogo kwa kiatu cha kombe lao lipo kwa nani? Kwa Mpole huku. Huku kwenye kombe la ligi kuu FA huku ngao huku wameshakula yebo, hawana issue kwa wanashangilia Mpole. Ndio kombe lao sasa hivi lilikobakia huko.
Asante.